Wetu na ukatuwekea steji pale nyuma.
Tusalie katika kaunti ya Kwale, lakini katika eneo la Kinango ambapo wakazi wa eneo la Matope katika kijiji cha Gora katika kaunti ndogo mpya ya Samburu wameunga mkono pendekezo la ujenzi wa eneo la usafirishaji bidhaa nje ya nchi EPZA katika eneo bunge la Kinango, kaunti ya Kwale. Ukoo wa Mwayawa ukiongozwa na mchungaji Frederick Kamato ulifanya maandamano dhidi ya watu wanaopinga mradi huo. Kasisi Kamato amewakashifu wakosoaji wa mradi wa EPZA unaopendekezwa katika eneo linalopakana na kaunti ya Kilifi. Msemaji huyo wa ukoo wa Mwayawa alisema wanaopinga mradi huo wana ajenda fiche ya kuendeleza maslahi yao binafsi.
Juzi tunashangaa ikiwa mahali hapa tunapata ujumbe wa kwamba kuna baadhi ya watu ambao wameinuka wakizungumzia kupinga mradi, ambalo hili ni jambo la kushangaza. Na ndio posa leo malengo na madhumuni ni kwamba sisi tuko hapa kuunga mradi kwa sababu sisi jamii tuko zaidi ya vijana, jamii ya Mwayawa tuko zaidi ya watu 3,000. Vijana wamemaliza masomo, hawana elimu. Serikali yetu hii ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Ruto imetunurukia huu mradi ya kwamba vijana wetu wafanye nini, wapate kazi. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kupinga yale madai. Wale waliotoa maneno yale ni watu ambao wanajitakia binafsi, ni watu ambao hawapasi kupata uongozi. Wametafuta uongozi, lakini kwa sababu ya tabia zao mbaya wamenyimwa uongozi.